James Kotei, baba mchungaji, midfielder moja matatizo sana ambaye alikuwa anakipiga pale Simba Sports Club na sasa hivi basi yupo Kaizer Chiefs. Bana, wengi walisononeshwa sana na kitendo cha kuondoka kwa James Kotei, iliwauma walio wengi, lakini huwezi amini siku hii hapa ya Krismasi basi James Kotei ameweza kuwakumbuka wana Simba. Amewakumbuka vipi wana Simba? Lakini pia wengi kupitia alichokifanya James Kotei basi wanahisi kwamba labda James Kotei anataka kurejeshwa tena kunako klabu yake ya Simba Sports Club. Sasa bado haijakuwa sawa, lakini hivi viashiria basi vinaashiria basi kuna uwezekano kwamba James Kotei akaweza kurejeshwa ndani ya klabu ya Simba. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, nipende tu kukutakia heri ya Krismasi wewe mwanafamilia na mfuatiliaji wa Dream Online TV popote pale ambapo upo. Bana, kupitia siku hii hapa ya Krismasi basi James Kotei kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha mbili ambapo ameziedit picha moja akiwa amevalia jezi ya klabu ya Simba kisha akaweka kofia inayoashiria basi siku ya Krismasi yenye red pamoja na white kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia picha ya pili akaweza kuweka picha ya jezi aliyovalia jezi ya Kaizer Chiefs na kuweka hivyo hivyo kofia kisha akaandika Merry Christmas. Lakini kupitia caption yake ama ujumbe wake basi ameweza kuandika Merry Christmas Cos, akaweka emoji ya love kisha ka hashtag akasema Merry Christmas nguvu moja, akaweka emoji ya Simba, lakini pia akaweka emoji ya kuonyesha kwamba ni upendo, in God we trust, Merry Christmas. Ndicho hicho ambacho ameweza kukifanya basi James Kotei kupitia basi ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @officialJamesKotei. Sasa kutumia kauli ya nguvu moja ameweka picha ya Simba lakini pia ameweka emoji za Simba. Wengi wamefurahishwa sana, wadau mbalimbali ambao nimepitia maoni yao, wengi wakitamani basi James Kotei aweze kurudi, wengine wakimtakia heri, yani kila mmoja basi amefurahishwa kwa vile yeye ambavyo amefurahi. Hebu nipitie baadhi ya komenti chache kupitia picha hiyo aliyoiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi kuna huyu hapa anaitwa Ikonde JR Isa anasema James Magufuli welcome again Simba Sport Club. Lakini huyu hapa anaitwa Danford Zefa TZ anasema nguvu moja baba paroko. Lakini huyu hapa anaitwa Kise Bengo Selemani anasema kwamba James Kotei baki Simba Sport Club. Lakini huyu hapa anaitwa Masudi Jumanne anasema bora rudi tena Simba, tumekumisi. Huyu hapa anaitwa Mendez Kid anasema Simba we love. Huyu hapa anaitwa Thesoni anasema brother we love. Lakini mwingine anaitwa Senzo Festo anasema Simba in blood. Mwingine pia anatumia jina la Simba Sport Empire anasema Merry Christmas you to our middle we miss and may God bless you. Lakini huyu hapa anaitwa OG Marco Ben anasema tunakupenda Kotei. Huyu hapa anaitwa John Malima anasema even you my God, may God hold the midfield. I hope see you come back in my club, nguvu moja. Lakini mwingine akamuuliza swali, anaitwa Salumu anasema bro unarudi au? Swali lake bado halijapata kujibiwa, sijui kwamba anarudi ama vipi. Viashiria hivyo basi vinaonekana bado ana mapenzi makubwa na klabu yake ya Simba aliyotoka, aliyoacha katika dirisha kubwa la usajili ambapo alienda kusajiliwa basi Kaizer Chiefs, huku wengi wakipaza sauti na kumlilia. Lakini mwingine anaitwa Yasini anasema nilichokiona ni kumrudisha baba mchungaji kama uko kugim kwake. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Rich anasema miss you James Kotei, kiungo wangu bora wa muda mrefu. Hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo naweza kuyapitia hapa kupitia ukurasa wa James Kotei ambao ameposti picha akiwa amevalia jezi ya Simba akiwatakia mashabiki wake sikukuu njema ya Krismasi, lakini pia mashabiki wake wa kule Kaizer Chiefs pia hakuwaacha. Lakini huyu hapa anaitwa Nasoro, yeye anasema baba mchungaji the Iron Man, I'm cause for life but once a ready always a ready.
On 4th January a derby da day we miss you. Anatamani kwamba kwenye ile siku ya Januari 4 basi kwenye mchezo wa Dar Derby Simba pamoja na Yanga, basi anatamani kwamba James Kotei angekuwepo kunako gemu hiyo, lakini hatujui chochote kwa upande wa Simba kinawezekana, chochote kwa upande wa Kaizer Chiefs kinawezekana. Lakini huyo hapa anaitwa Ami anasema barikiwa sana Kotei James, we miss you Simba fans. Mwingine anaitwa Silence anasema karibu tena Simba Sport Club. Lakini huyu hapa anaitwa Alois anasema Merry Christmas baba mchungaji. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya wadau mbalimbali. Mwingine anaitwa Agnes Nation anasema kwamba unarudi Simba wewe, mimi ndio nitakulipa. Haya ni mahaba na mapenzi makubwa kwa kweli kwa upande wa baba mchungaji na fansi wake. Watu ni wengi walioweza kucomment. Mwingine huyu hapa anaitwa Ndugu anasema we miss you James Kotei Magufuli. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Nicholas anasema same to you baba mchungaji, we miss you. TZ inakuhitaji bado. Mwingine huyu hapa anaitwa Asadi Simba anasema come back Simba Sports Club brother, Merry Christmas to you. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Ejoy anasema same to you baba mchungaji, nguvu moja baba paroko. Wadau ni wengi, sitoweza kusema komenti zote, lakini wengi wanalilia kwamba wameweza kumisi James Kotei na wanatamani arudi. Kwa kile ambacho amekifanya James Kotei, tofauti ambavyo na tulivyozoea kwa wachezaji wengine wakiondoka ni wameondoka, lakini kwa alichokifanya James Kotei basi kinaashiria kwamba mapenzi yake yapo kwa Simba Sports Club, kitu ambacho pia watu wengi wamefurahishwa nacho. Kwa hivyo kwa vile ambavyo ameagwa Simba na kwa vile bado na mapenzi na Simba, usishangae ukasikia taarifa yoyote basi kutoka sasa kwamba James Kotei baba mchungaji the Iron Man kurejea katika klabu yake ya Simba Sport. Lakini wewe je, una maoni gani kuhusiana na swala zima hilo? Na wewe bado unatamani James Kotei aweze kurudi ama vipi? Unaweza kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment section, kisha na mimi nitapita nayo live kabisa. Lakini kupitia siku hii hapa ya Krismasi, Mohamed Dewji ambaye imani yake ni ya Kiislamu bado hajaweza kuiacha Krismasi ikapita hivi hivi, lakini ana udini ambao wengine wamekuwa wakiuendekeza. Yeye anasherehekea siku zote na ameonyesha mapenzi na siku hii hapa kupitia ukurasa wake pia wa Instagram, ambapo ameposti picha kisha akaandika, niwatakie sikukuu njema za kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tamaduni na shangwe za msimu huu zijaze mioyo yenu tumaini, imani na furaha. Tunaposherehekea na marafiki na familia, tuwaweke katika mawazo na dua zetu wagonjwa na wanaopitia magumu. Tumuombe Mungu awape nafuu, uvumilivu, imani na nguvu ya kushinda wanayopitia. Amen. Mimi naweza tu kusema hivyo, kwa kweli ameweza kuongea kitu kizuri. Ni kweli ni kuwaombea tu wale ambao kwa sasa hivi wanapitia magumu. Kuna ambao kwa sasa hivi basi wamelazwa mahospitalini, kuna ambao hawajui watakula nini, kuna ambao wako mahutihuti, lakini ndo hivyo. Kwa hivyo ni kuwaombea wewe ambao tayari una uzima, ni kumshukuru Mungu na kuendelea kuwaombea wale ambao bado hawajaweza kukaa sawa. Tukiachana na swala zima hilo hapo basi pia Simba Sport Club siku hii hapa ya leo kupitia kiongozi wake Haji Sunday Manara ameweza kuwaomba wanasimba wote, mnatakiwa mkasherekee sikukuu ya Krismasi katika viwanja vya Uhuru. Kama upo Dar es Salaam, basi ujiongee pale wewe mwanasimba uweze kukamilisha siku yako vizuri kwa kufurahishwa na Simba kama itafanya vizuri. Kupitia ukurasa wa Haji Sunday Manara, kama ambavyo tunajua, mishala saa 10 kamili za jioni siku hii hapa ya leo viwanja vya Uhuru, basi kutakuwa na game ya ligi kuu, Simba Sport Club akimkaribisha kwa uzuri kabisa Lipuli Football Club, ambapo basi viingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, VIP ikiwa ni shilingi 15,000. Haji Sunday Manara ameposti gemu hiyo na kuandika kwamba njoo mpate zawadi murua ya sikukuu leo uwanja wa Uhuru toka kwa machampioni wa taifa hili. Ndio kama hivyo, mnakaribishwa pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Nyie wana Simba wote mwende mkapate raha kwa kupitia game ya Simba, ukiwa ni mchezo wao wa 11 siku hii hapa ya leo, ambapo wanashuka dimbani kukipiga na Lipuli Football Club. Lipuli wenyewe wakiwa wamekwisha kucheza Takribani mechi 12, ya leo itakuwa ni ya 13. Yupo nafasi ya 9 hivi, ndo kama hivyo, nafasi yake loko pia ni nzuri. Lipuli anakaribishwa na Simba Uhuru jijini Dar es Salaam mishale saa 10 kamili za jioni. Unabashiri vipi wewe game hii hapa? Unapeleka alama 3 kwa Simba, unapeleka alama 3 kwa Lipuli, ama unahisi kwamba wataweza kugawana alama hizi? Ikumbukwe ndo mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kocha mpya Sven, ambaye mechi moja amepiga akiwa ni michuano ya Azam Federation Cup. Hii hapa ni mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa kocha mpya. Je, atafanya nini? Tulipata kuona kikosi cha juzi kwamba hakuna wachezaji wale waliozoeleka kivile, wengi waka doubt kwamba ni vipi, lakini ukweli ni kwamba hawakupangwa kwa kuwa hawakuwa mazoezini, na kilichowafanya wao kutokuwa mazoezini ni walipokuwa Uganda kwenye michuano ya CECAFA Challenge iliyokuwa ikiendelea kule nchini Uganda, lakini wamekwisha kurejea, wamepiga mazoezi. Kwa hivyo leo tarajieni kikosi kubadilika, tarajieni mengine tofauti na kikosi mlichokiona juzi. Basi tarajieni pia kikosi cha leo kinaweza kuwa cha tofauti kidogo. Hebu niambie wewe unatamani kikosi cha leo kioe vipi? Sisi tutakusogezea kikosi kwa uzuri kabisa, mishale hiyo hapo ambapo kocha atatupostia kikosi chake, na sisi tutakusogezea kwa uzuri kabisa hapo ambapo kikosi kitakuwa kimekwisha kutoka. Wewe endelea tu kuwa karibu na sisi Dream Online TV, tunakuhakikishia kwamba utazipata habari zote kede kede, kikosi kamili, lakini updates za mchezo huo utazipata kwa uzuri kabisa. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, kwa niaba ya benchi zima la Dream Online TV nipende kukutakia tu sikukuu njema ya Christmas, sherekea kwa amani bila fujo ya aina yoyote. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha maoni yako. Mpaka wakati mwingine, nikwambie tu kwa heri kwa sasa. Je.